Sikiliza Asma. Mimi sikukwambia kwamba nahitaji mtoto, wala sijajiandaa kabisa kuitwa baba. Sio, unaelewa vizuri. Hiyo familia mimi siijui. Kikubwa ni kwamba wewe kama una ujauzito huo ni wa kwako.
Unaongea nini wewe?
Ah ah, habari hizi sitaki kuzisikia. Nani anakuambia kwamba anataka kuwa baba? Kwenye umri huu? Wewe vipi bwana wewe?
Vipi tena wifi yangu? Mbona uzungumze chochote?
Usikubali kutoa ujauzito. Mdanganye tu kuwa umeutoa, lakini usikubali kuingia kwenye mtego wake.
Wifi. Wifi. Hatujamaliza kuzungumza unajua.
Aha, vipi umefanikiwa?
Haikuwa kazi ngumu. Alafu hivyo ilikuwa mimba bado changa.
Ndio maana nazidi kukupenda mpenzi wangu. Wakati mwingine lazima tuwe makini. Mimi bado sijajiandaa kuitwa baba kwa sasa. Kwa hiyo vumilia, nitakapokuwa tayari nitakwambia sawa.
Sawa.
Hello? Sawa. Nakuja. Baby. Kuna issue nitakiwa nitekeleze mapema sana. Kwa hiyo nivumilie, narudi sawa. Good. I love you.
Mambo.
Poa vipi?
Safi.
Nimekuweka?
Lazima Sikitu, mama yako anateseka sana.
Natamani ufanye hivyo dada Alia, lakini moyo wangu ni mgumu.
Ni vyema kusamehe na kusahau, kwa sababu huwezi kuishi hivyo wakati wote.
Huyu mwanamke hakuwahi kunipenda na ndio maana alinitelekeza. Hakuwahi kuninyonyesha kwenye ziwa lake.
Mambo mengine Mungu ndio mpangaji. Mama yako asingekutelekeza usingeweza kukutana na mimi.
Lakini dada Alia,
Hakuna cha lakini Sikitu. Labda kama unajuta kukutana na mimi.
Inakuwaje kijakazi kwenye nyumba ya kakaako?
Ina maana hii ni nyumba ya Michael?
Tunaishi humu. Mwanzo ilikuwa nyumba ya wageni, lakini kwa sasa Michael kaibadilisha na imekuwa nyumba ya kawaida. Vipi, hamkuwahi kuzungumza kuhusu hili?
Hatukuwahi kuzungumza kuhusu hili. Na mnawezaje kuishi guest sasa?
Kuishi hapa ni maamuzi ya Michael, na mimi kama mwandani wake ninachotakiwa kukifanya kumpa sapoti tu.
Michael yupo ndani?
Yumo. Vipi?
Naomba unitie haraka sana sasa hivi.
Sawa wifi, wala hata usijali, ila sitaki akute unafanya kazi humu ndani na huyu mhudumu atanijua.
Michael, mtoto wangu yuko wapi?
Mtoto yupi? Mimi sina mtoto. Sijawahi kuwa na mtoto na wala sijui alipo.
Unasemaje wewe?
Umenisikia? Hivi wewe unadhani ni mwanamke wa aina gani hasa? Ni wapi uliwahi kuona mwanamke mwenye maadili ya Kitanzania akabeba ujauzito kwa muda wa miezi 9, anateseka, anakula matakataka, madongo ovyo ovyo huko, anatema ovyo ovyo huko barabarani, alafu anakwenda kujifungua kwa uchungu? Unamchukua mtoto na kumtelekeza kwa mwanaume asiyekuwa na manyonyo. Ulitaka nimlishe nini?
Nyamaza wewe. Tena unyamaze. Mtoto sijamtelekeza, nimemleta kwa baba yake. Ulitaka nimpeleke wapi? Na wewe ndo baba yake.
Baba yake? Mimi baba yake? Ni lini? Ni lini niliwahi kukufuata mimi nakwambia kwamba nahitaji mtoto? Ha? Niambie ni wapi mimi nilikwambia kwamba nahitaji mtoto nikuonyeshe jongoa miguu miwili? Alafu usinichafue. Tena tu nikuweke wazi. Kile kijusi chako ulichoniletea hapa nilikitupa.
Mike,
Umenisikia?
Umemtupa mwanangu. Michael, umemtupa mwanangu.
Kama wewe mama yake hukumtaka, unadhani mimi nilikuwa namhitaji mtoto?
Bora ungenirudishia mwanangu nikamlea mwenyewe kuliko kwenda kumtupa. Mbona una roho ya huruma wewe?
Huruma.
Mbona una roho ya ubinadamu? Ile si ni damu yako.
Umechelewa. Umechelewa sana. Alafu kwa bahati mbaya muda huwa haurudi nyuma. Shubamit. Vipi tena mpenzi, unaenda wapi na mabegi pasipokuwa na taarifa?
Siwezi kuishi na mwanaume katili kama wewe. Kama umeweza kumtupa mtoto wako wewe mwenyewe, mimi ushinde kunifanya chochote kile.
Sikiliza Nuru, kila kitu kinazungumzika, kila kitu. Tukae chini kwanza tuongee. Wewe huwezi kujua hapo nyuma ni kitu gani kilichotokea mama. Twende tukazungumze, tutaelewana.
Siwezi kuongea na mtu kama wewe. Siwezi kupoteza muda wangu tena.
Ah, Nuru, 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 Nuru.
Sikitu, ni muda sasa wa kumsamehe mama yako. Unaona jinsi gani anavyolia kwa ajili yako. Hakufanya vile kwa makusudi. Hebu fanya umsamehe mama yako.
Babangu atabeba maumivu yote haya. Alichokifanya kwangu sio sawa. Alichomfanyia mamangu pia hakifurahishi. Lazima naye akumbane na kilio. Maumivu yanapaswa kuwa sehemu ya maisha yake. Nataka ateseke ili iwe funzo kwa baba wengine wenye tabia kama zake.
Na vipi kuhusu mama yako?
Nimeshamsamehe mama, hana hatia. Mamangu kipenzi, anayelia na kusaga meno kwa ajili yangu.
Ni muda sasa wa kumsaidia mama yako Sikitu.
Unafikiria kufanya nini?
Nataka nikomeshe yule mwanaharamu. Baba asiyekuwa na utu wala huruma.
Umeshapata cha kufanya?
Anapenda wanawake na huo ndo udhaifu wake, na mimi napita humo humo anapopenda.
Mama yako ni Asma. Vipo kwa kama yeye?
Asma ni jina zuri, lakini sijajua tutafananaje.
Usijali. Fumba macho yako.
Kwa muonekano huu lazima atanasa.
Mpango wako ni upi?
Sonwabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa